Vizuri kuandaa moyo wako jioni leo. Fungua ile Warumi sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 8. Neno la Mungu linasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
Amen.
Haleluya. Haleluya makutano. Jumbe wangu jioni ya leo, unganika na Kristo ili usitumikie dhambi. Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kutoitumikia dhambi, lazima ukubali moyoni mwako kuunganika na Kristo. Nafsi yako iunganike na Kristo. Watu wengi nafsi zao zimeunganika na dini. Tukimuuliza mimi na dini yangu, alafu dini imempa mambo ya kutembea nayo. Kwa hiyo tayari ile roho imeunganika na yale yaliyoelekezwa na dini. Wengine wameunganika na maelekezo ya ukoo na mila na desturi, na wengine wameunganika na maneno ya waganga wa kienyeji. Nafsi zao zinatembea na hayo maelekezo. Na mwanadamu yeyote anayeunganika na hayo hawezi kuacha kuitumikia dhambi. Maneno ya dini haiwezi yakaondoa roho yako kwenye dhambi, hata kama utaunganika nayo, hata kama unaipenda kwamba nimezaliwa kwenye hiyo dini, kwa wetu wote tuko dini hiyo. Mmoja aliniambia, yani huwezi ukanibadilisha mimi, kwa wetu wote tuko kwenye hiyo dini, na wengine wamelala kwenye hiyo dini, na mimi nataka nikalale nao. Yuko hai milele, aliyeacha enzi na mbingu ili mwanadamu aokolewe. Kiunganika naye anaondoa dhambi. Bwana, hautaitumikia dhambi tena. Anakata kiu ya uzinzi, anakata kiu ya bangi, anakata kiu ya sigara. Mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Kubali kuunganika na Kristo, sio na dini yoyote.
Amen.
Hatutembee na maelekezo ya dini, dhambi itaishi ndani yako. Dini haina kazi ya kuondoa dhambi, wala ukoo hautaondoa dhambi, wala sauti za waganga wa kienyeji. Kwanza mafunuo alionayo ni ya kuzimu. Ukiunganika tu na yale maneno, ujue tayari wewe utaitumikia dhambi, upende usipende. Utaenda kulea upende usipende. Utavuta sigara, imeandikwa hatari kwa afya yako, maana uliounganika nayo hayo haiondoi kiu ya sigara. Imeandikwa hatari, tena umeandika onyo. Unajua maana ya onyo? Na umesoma na unaelewa, kwa sababu hicho unganika nacho hakiwezi kukuondoa kwenye dhambi. Utatumika upende usipende. Jibu moja kwa mwanadamu, lazima ugeuke leo, lazima ugeuke mwanadamu ili uwe salama.
Amen.
Geuka binti na uwe salama.
Amen.
Hayo uliounganika nayo ni mauti yako mwenyewe. Jivunie dini na sali. Wengine wako leo, wengine Jumamosi, wengine Jumapili. Sasa anabeba na Biblia huku mzinzi, kumlevi, mwongo, mchawi na hiliza naye kiunoni, amebeba Biblia. Kubeba Biblia kutembea nayo hivyo sio kuondoa dhambi. Tunambeba mwanaume wanaume ndani ya mioyo, tunaunganika na aliye hai milele, aliyeshinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini.
Kuunganika na huyu utakuwa salama mama, utakuwa salama kijana. Salama sio kondomu, salama sio dini ulionayo, salama sio maelekezo ya hawala ulionayo. Hiyo ni mauti yako mwenyewe. Mtu anatembea na maelekezo ya hawala anacheka, na hizi simu wanazoziita janja hizi, wanachache anacheka. Unacheka na mauti unaunganika nayo, hayo ni mauti ya milele. Hata ukipanda gari anatoka Mwanza anafika mpaka Morogoro anachati tu, hapa anacheka kwenye simu, anadhani ndio amemaliza binti. Hata kama ni mama na familia na mke na mume, lakini bado anachati na mahawala, anadhani ndio amemaliza. Iko salama ya mwanadamu ni kuunganika na Kristo. Aondoe dhambi ndani yako Bwana. Ukiwa na mume unapenda mume wako tu, ukiwa na mke unampenda mke wako, tamaa zinakwisha. Toka kwenye tamaa ulizo nazo. Mwanaume anakuwa kama lifisi, anamkuta mwembamba anamtamani, mnene aliyemeza mavidonge yamemnenepesha maipisi anamtaka, kafupi kama kabili kinywa nako. Ndio tabia ulizo nazo, wasura zote weusi kama mkaa unao, anachati nao wote, anazituma pamoja. Mpaka lini haya maisha ya mauti? Magonjwa yamejaa, usalama hamna, anameza mavidonge tena ana shida tena, anaongeza shida juu ya shida. Wanadamu, funguka fahamu. Imeachiliwa tauni, labda wanadamu wataogopa saa hizi. Yani anasema ukimwi ni mafua, sio mafua, ni ukimwi. Tena unaua hata kama unameza vidongo na jeneza. Wala hujawa salama. Salama iko kwa Yesu aliye hai. Ukija kwake leo anasamehe dhambi zote na kuponya magonjwa yote, hata kama amesema umeathirika. Yuko mwanaume aliye hai aliyeshinda kifo na mauti. Ukimwi unapiga sauti kwake, kisukari kinasema na mtu nakujua, kansa inapiga sauti, maana inamjua ni mfalme, ni mwokozi wa ulimwengu. Kija kwake unakuwa salama, hata kama ulipewa jeneza. Watu wanatembea na majeneza, sio wanacheka, wanacheka hapa, wana mauti zao. Aishapima, ameambiwa wewe utakufa kidogo kidogo, tupunguze makali. Eti hapo kifo kimeondolewa, si kimo humo ndani, kanatembea na kajeneza kake, alafu sasa anajeneza tena anazini. Hivi Mungu afanyeje na mwanadamu jamani? Anafika mahali Mungu kweli kabisa alisema ile mwanzo, anahuzunika moyo kumuumba mwanadamu. Siku zote mawazo yake ni mabaya tu, yaani hajui hata magonjwa alionayo, bado anataka kuzini. Wanaenda kupanga foleni kuchukua dawa, si zinasogeza siku, unajua nao zinafanyeje huko, kwa wanatongozana tena na dini wanazo mpaka dini hayo maisha ulionayo. Baada ya kusema nirudi kwa Mungu, nitubu, niache haya mauzinzi, haya ndio amenifanya niwe hivi, yamkini Mungu atasikia rehema, iachiliwe tauni, nifunguliwe, niwekwe huru, niwe mbali na majeneza. Naendelea na uovu tena, uovu juu ya uovu, dhambi juu ya dhambi. Yuko aliye hai milele, amejaa neema na rehema kwa wanaotubu na kugeuka. Akiingia ndani ya moyo wako mwanadamu anakuwa salama, anaondoa majeneza na mauti. Ndani ya moyo wako unaingia uzima, tena uzima wa milele. Bwana, tutaishi naye milele na milele. Kiunganika na huyu mwanaume ni raha. Kuunganika manake mkiunganika mnatembea wote. Wakati wanandoa huwa wanaunganika, sema tunaunganisha wawili wawe kitu hiki. Huwa rohoni tunaunganika na mwenye roho ili tuwe kitu kimoja. Tembee na maelekezo yake, tembee na sheria yake, anachonielekeza ndio anakiendea. Tunaunganika na Kristo, hatuunganiki na dini, hatuunganiki na mizimu, hatuunganiki na mila ulizo nazo. Unajivunia, unajua mila yetu sisi kama ni ya kweli, mbona unaiachaga? Wewe ni wa Mungu, umevunwa tu na Ibilisi. Kanuni zetu tunafanyaga hivi sisi. Tenda wapi na mila? Tenda wapi na kabila ulionalo? Utaenda wapi na ukoo mwanadamu? Ondoa kiburi ulicho nacho, utaondoka na furushi lako peke yako. Ukikataa kuunganika na mwenye roho, iko ole, iko siku ya kulia na kusaga meno. Ukoo hautakuwepo, wala ndugu hawatakuwepo. Waganga wanaokudanganya leo, unatembea na maneno ya waganga, unasikia injili unafyonza. Iko siku ya malipo hayo ulio nayo, maana ni mauti yako mwenyewe. Heri ungetubu leo, karudi kwa Baba wa roho.
Unaona, unaanza kumwita rafiki yako my love, my yani mpenzi wangu nakupenda. Hujawahi kumwambia hivyo mume wako? Ukikaa ndani kama umeweka masuli na maana habari za mapepo yamejaa na dini unayo, na hapo unaanza kuvunja mji malaya wako. Tunakuhubiri njoo kwa Yesu pone. Haleluya, haleluya. Yesu ni mponyaji. Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme wa wafalme aliye hai. Ukija kwako unakuwa salama Bwana. Tuko salama ndani ya mwanaume huyu. Anasema furahini katika Bwana. Tena anasema furahini siku zote. Furaha topu manyota iko kwa Yesu aliye hai. Hela sio furaha yako. Tafuta sana pesa, zitaleta amani. Ni majuto bila Mungu. Sitakunyonga hizo hela bila Mungu. Wengi wamekufa kwa sababu ana hela. Anatafuta yeyote tu aliyemkuta hela zimempa kiburi. Ana jeuri. Gari ulionalo haitakuokoa. Tena ukiwa na gari mama yake atakuogea mno dawa. Yaani wewe kaka, yani hauzeekagi. Utakutafuta mno. Kwa sababu Mungu one yanakufuata unadhani ni nyuki. Wewe bila Mungu una hasara. Elimu ulionayo haijawa msaada. Hatuwe profesa bila Yesu ikekundu sifuri jumlisha sifuri. Yukali hai, yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, anaokoa wasomi na wasiosoma. Tukija kwake tunakuwa levo moja Bwana. Tunaenda kwa Baba wa Roho, tunatii na kunyenyekea kwake kwa Bwana stahili. Hakuna elimu kwake, mwenye elimu ni mmoja iliyo juu ya vyote na atoae vyote na pumzi tulio nayo. Tukija kwake heshima na kuwepo. Hautatembea kiburi cha elimu ulio nayo. Kwanza machawi yatakuroga haraka mno. Wanaroga wasomi kweli. Yaani hata kijijini kijana akisoma, wachawi wanaanza kusema ana kiburi na mtoto wake yule aliyesoma. Yaani afadhali okoka tu. Elimu sikupe kiburi. Hizo yes yes hizo. Yaani Kiingereza sawa na Kisafwa. Wewe usichanganyikiwe na elimu ulio nayo. Haitakuokoa, hiyo ni lugha tu. Yuko Alfa na Omega aliyeweka lugha zote, makabila na mataifa. Aingia ndani ya moyo wako. Hiyo ndio salama yetu Bwana. Ndani yake tunakuwa salama. Hatujivunia elimu wala hela, tunajivunia mwanaume wanaume. Akiingia moyoni anailanda akili inakaa vizuri. Amina, nampenda Yesu wa Nazareti, ni mtamu kushinda sega la asali. Akiingia ndani anapurui na fahamu, ujinga unaondoka. Mama anaweza kaa nyumbani akimwona mwanaume ni kama kibatari. Huyu mwanaume akiingia akili inakaa vizuri. Nakuta wanasukana. Yaani hata kumkaribisha hawezi, hata kumpokea. Ujinga. Na hapo baadaye atachati na hawala. Ujinga. Ponzi hadi bojo. Na kama naye alisuka na yenyewe analingana. Yaani mwanaume yako hivyo hivyo. Unadhani ndugu huyo? Pepo zimejaa. Kwa sababu una Mungu. Yeye amesema wawili watakuwa mwili mmoja. Mguu na mkono vinaenda pamoja Bwana. Kwake kuna raha tunapata akili na ufahamu wa roho wa kumjua aliye hai milele. Ukija kwake ukaunganika naye utakuwa salama mama. Ndoa yako usalama ni kuunganika na Yesu aliye hai. Mwanzilishi wa ndoa anaishi. Yeye ndoa imemshinda, anaenda kwa mganga. Mganga mwenyewe amebadilisha wanaume. Anafukuza wengine mapepo, anasema utoka olewa na mwingine. Sasa huyo yeye mwenyewe anavunjaga miji. Huyo mganga mwenyewe amebadilisha wanaume watano, eti naye anaenda eti aokoe ndoa yake. Kwa hiyo atakuwa mwokozi. Umeacha aliyeanzisha ndoa. Alisema si vema mtu abaki peke yake. Ni mganga aliyesema hivi. Lakini unatembea na maneno ya mganga. Alisema hivi, nimwekee dawa utaua mme. Sio kwa Bwana leo. Toka funguliwa mwanadamu. Toka kwenye upotevu ulio nao. Mungu amemtoa mmoja tu. Wanadamu wote iwe sadaka wapate kuokolewa, wasitumikie dhambi tena. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hana mwanzo wala mwisho, ni Alfa na Omega. Alijitoa mwenyewe sadaka msalabani, anapigwa mijeledi ya misumari, anasema niko tayari kwa ajili ya mwanadamu, ili mradi tu asitumikie dhambi, arudi kwa Baba wa roho, awe salama, awe na maisha ya milele na Mungu. Niko tayari, niko tayari, na hakuna gharama yoyote. Unaenda kwa waganga na hela, wamekuelekeza enda kwenye kaburi la babu, kaseme hivi, mambo yako atanyoka. Wale wenyewe hajanyoka, wana full suit.
Afu eti anyoshe maisha yake. Wameua watu wengi. Haleluya. Juzi tu nilikuwa nashuhudia dada mdogo tu, watoto watatu amezaa. Mme ameenda kwa mganga eti maisha yamemshinda. Sasa hizi wanamzani, bwana umechakaa mno. Kienda kwa mganga anaweza kukutengenezea maisha nyoke. Eti mwanadamu atanyosha maisha yake. Ameenda kwa mganga, ameyakoroga kama kawaida. Wanataka damu. Mwanamke afu anapiga simu, nilichoka nikaamua niende kwa mganga. Ndio maisha ulio nayo. Baada ya kurudi kwa baba wa roho, wametoa wake wawe sadaka, na maisha ulio nayo hivyo hivyo unadanganywa tu. Mpaka lini mwanadamu auache hayo maisha yasiyofaa? Anaunganika na yale maelekezo, nikienda maisha yako yatakuwa mazuri, utaona unatajirika, ukigusa kitu chote kinaenda. Mwana yeye haviendi, si viende. Mazingaombo waganga acheni, toba, acha uovu na uaji mnaofanya. Geuka mganga, okoka, toka kwenye uovu ulio nao. Mchawi chukua hatua leo. Yuko atakaye kuja mwenye hiyo pumzi, hakuna cha mganga wala mchawi. Waganga na wachawi wanavyoonea wanadamu, wanajiona kama wenyewe mabosi fulani rohoni, kuwachezea wanadamu kama zingaombwe. Mtu anataka yai, ndio mambo anaowaambia. Hakuna bosi akija mfalme. Ni mmoja bosi tu, mfalme wa wafalme aliye hai. Yeye ni baba wa wote wenye mwili. Utaripoti na furushi lako, wala hamna kukwepa, hakuna kukwepa hata mmoja. Leo tukihubiri hivi tena nachukia kweli, sijui wanahubiri mainjili gani. Utajua siku ile, hata kama upo hapo unasikia huko, siku hiyo utasikia na hiyo sauti unaisikia. Acha shetani akufunge hivyo, kuna siku utasikia tu, alafu unapewa mshahara wako. Haleluya, haleluya makutano. Kila mwanadamu chini ya jua, ili asitumikie dhambi, lazima kubali kuunganika na Kristo aliyeifia dhambi. Alifia dhambi kwa mwili wake msalabani, akaihukumu dhambi, ili mimi na wewe tuwe mbali na dhambi, tuwe mbali na laana, tuwe mbali na mizimu Bwana, tuwe mbali na kulogwa, tuwe mbali na mitego, kwake tuwe salama salimini. Alifia dhambi mara moja mwanaume, tena ni mwanaume wa wanaume, akasema yamekwisha, ili mwanadamu anayeunganika naye awe salama. Kwani unakataa kuunganika na Kristo? Watu wameunganika na maneno ya wanadamu, watu wameunganika na maneno ya dini. Dini yetu sisi, dini zimewapa maelekezo ameshika. Sisi dini yetu tunafanyaga hivi, tunasaliki hivi, tunavaa shanga ya hivi, tunaenda hivi. Mbona bado unazini sasa? Umeunganika na dini, mbona bado mlevi? Mbona bado malaya? Mbona bado unaloga na kulogwa? Mbona bado una hirizi? Na hiyo dini iliyokupa hayo maelekezo umeunganika nayo, mbona hayana matokeo ya kuwa salama wewe? Haujawa salama. Mtu yeyote anayetumikia dhambi hata moyoni mwake anashuhudia anachokiendea sio salama. Ndio maana akienda kuzini ana hawala kwa mkaka, akasema mimi sina hawala, mawasiwasi yako tu, una hofu tu, mimi sina. Anataka mpaka kamatwe, anaishi kwa sheria. Kwa Yesu sheria inaondolewa Bwana. Kwa Yesu tunawekwa huru, tunakuwa chini ya neema wala si chini ya sheria Bwana. Yupo aliyekuja aliye hai milele, yeye amejaa neema na kweli. Ukiunganika naye hatuishi kwa sheria, dhambi inaondoka automatic yenyewe, na hatufichi dhambi. Akiingia huyu mwanaume haikai dhambi, afu ufichi dhambi. Sio kama wewe ulivyo. Kama naye kanifanya sio kama naye. Kamba tu kabiti. Anabebwa na mababa yenye vitambi. Mpaka lini hayo maisha? Eti utajua huyu anaenda wapi binti? Watoto wako shule saa hizi mpaka za msingi darasa la 7. Kanatafuta wanaume. Anaingia form 1, ukienda huko ndio sisemi. Wanafundishwa mambo ya ajabu. Epuka, epuka mimba za utotoni, epuka. Ila wafanye uasherati. Wapi unaenda mwanadamu? Usalama uko wapi? Umeepuka magonjwa, umeepuka mauti ya milele, unadanganywa hizo. Epuka ndoto zako zipi. Kuna ndoto bila Mungu, wewe popote. Dhambi inafupisha maisha ya mwanadamu. Wewe danganywa na dunia, na dunia imelewa kama mlevi, wala haina majibu yako binti. Yuko mwenye majibu ya maisha yako, ni Baba wa roho aliye hai milele. Ukiunganika naye unakuwa salama Bwana. Yaani akishaingia Huyu watu akisema hivi, wewe unakataa, una cancel. Yaani kuwa na Yesu unakuwa na akili kwamba sio niepuke mimba za utotoni, niepuke uasherati na uzinzi, sitaki. Mimi mwana kata ile kiu, sio kwamba epuka, epuka, angalia ndoto zako. Si unaona wanavyokutangazia na wewe na kwenye TV, ndoto ufikie, ufikie ndoto, maisha ni yako, kesho ni yako wewe. Hata Mungu huna, unazinizini kama mbwa, utarogwa tu. Utafikia ndoto zipi bila Mungu? Ndugu zangu, hakuna ndoto kwa mwanadamu aliyetufunga ndiye ana ndoto zetu. Na lazima tukubali kuunganika naye, tuwe salama kwake uko mema milele, kwake uko uzima milele. Anaondoa dhambi moyoni, mwanadamu anakuwa salama, unatembea kwenye njia ya uzima. Bwana, ukiwa na huyu mwanaume, ndoto zako zinatimizwa kwa mwenye pumzi na uhai. Hakuna ndoto bila Mungu. Wanadanganya wengi mabinti saa hizi mamalaya hapa wabebi mimba kweli, wameshafundishwa eti wana akili wa ujinga. Uponzi umewekwa, yamewekwa magagari hayo, hujawa salama. Danganywa na wamama ambao hawajaokoka, naye anaongea na mtoto wake, angalia yake usije ukapata mimba. Karudi saa 8 katoto nyumbani, angalia yake mimba. Malaya wewe, wewe na mtoto wote ni kopo na mfuniko. Angalia yake usije ukakatisha masomo. Sasa hii ni mzoga hii. Mtu anayeishi na dhambi salama haipo. Danganywa. Binti mdogo ni malaya mbwa. Puh! Umeporomoka. Ni kama nyanya aliyooza wewe. Mungu anashangaa mbinguni. Pumzi amekupa ya kwako hapo umeporomoka. Ufai. Na ukiondoka bila kutubu hivyo jehanamu unaingia. Moto usiozimika. Kiburi kitakomesha cha wanadamu. Na ubiri sasa zile injili zinaumizaka. Hivi injili gani? Nataka kusema pokea gari, uende nao wapi gari sitakunyonga. Pokea hela, muujiza muujiza, muujiza gani zaidi ya kuacha dhambi? Njoo kwa Yesu leo, aliyeacha na mbingu, kiunganika naye mama utakuwa salama, binti utakuwa salama. Yeye ni mfalme wa amani, ibaba wa roho, hana mwanzo wala mwisho. Aliyeunganika naye ataishi naye milele. Anasema kama tulivyounganika naye katika ufufuo, pia tutaunganika naye, tutamwishia Mungu. Kwa mtu maisha yalikuwa ni Mungu, yeye na Mungu anaishi pamoja. Ametangulia kuunganika. Hata wanandoa wanaunganika, wakishapatana wakaunganika, unaona wanaishi watu wawili. Hujaunganika na Kristo, huwezi kuishi naye. Umeunganika na dini, utaishi na dini. Hasara ya dini, utatimiza maneno yote ya dini na maelekezo ya dini, haiondoi dhambi. Utaunganika na ukoo. Wengine wanataka sifa kwenye ukoo, kujipendekeza, haitaondoka dhambi ng'o. Hatutekeleze maneno na maagizo ya ukoo wako. Unajiita ukoo wako wakati wewe ni wa Mungu. Heri ungegeuka leo uingie ukoo wa Ibrahimu, taifa la Mungu, anaitwa baba wa imani. Kiunganika na Kristo katika ulimwengu wa roho, tunatolewa kwenye koo za miili, tunaingia kwenye ukoo wa roho wa baba Ibrahimu, tunakuwa wana pamoja na Kristo, tunakuwa wana walio juu. Roho zinakuwa zimerejea kwa baba wa roho. Kwenye ukoo huonekani. Hata kama kuna ndugu yako ameishiwa, anataka akutoe kafara, akienda kwa mganga anakusearch hivi, upatikani kwenye network. Kwenye mavio yao anakuita, hamna, wanaona giza tu. Hii itakuwa malokole haya. Na waganga wanaelewa. Kwa malokole haya. Machawi kweli. Wanaelewaga uchawi tu. Haelewi kwamba yupo Mungu aliyetuumba. Yeye ndio komesha. Yaani uko juu ya vyote na yote. Kiunganika na huyo ndio salama yako, ndio salama ya mwanadamu aliye chini ya jua. Lazima ukubali kuunganika na Baba wa roho uwe salama. Haleluya, haleluya. Anasema je, kwa kuwa neema imezidi tuendelee kudumu kuishi katika dhambi? Hasha. Hatuwezi kudumu kuishi katika dhambi, maana Kristo alikufa. Kusudi la kufa akaisulubisha dhambi msalabani, akaihukumu, ili mtu anayeunganika na yeye dhambi iondolewe, dhambi toke ndani yake, kwenye moyo, kwenye roho, kwenye nafsi, kwenye nia. Wewe utasikia dhambi na kuambia eti kavute sigara, eti kiu ya sigara. Aichi. Tunganika huyu mwanaume, hata kama ulikuwa mlevi, unakunywa gongo, ukija kwake na mdomo utapona.
Hata magongo yameunguza midomo, wengine mabega yako hivi, anaendelea kunywa tu magongo. Haleluya! Sasa zina uzuri gani? Hata mkuta mvuta sigara ananuka na yeye sigara. Sema ni wengine maugoro ndio kiwa na jirani anavuta maugoro na masigara ya mpaka kwako yanafika maarufu. Sasa unawaza haya yananuka hivi, yeye ndiye anaingiza ndani hivi, ana usalama kweli? Baadaye nikacheki afya yangu, naona nasikia kifua kinabana kibane sana, sio jua mwenyewe. Cheki afya, dokta, naona afya yangu. Wana kazi madokta, wanajinyonga wenyewe wanajua. Afu yuko kwa dokta amepanga foleni, ukienda hata hospitalini saa hizi foleni za wagonjwa ziko hivi. Dhambi inawamaliza wanadamu, magonjwa kila namna. Anahubiriwa njoo kwa Kristo, unganika naye, ikatwe kiu iwe salama, hamna endelea kuunguza mapafu na maarufu haya ya ugoro. Wewe niambie, Mungu akusaidie leo. Geuka mwanadamu, acha kujiua. Anahubiriwa, anasikia, hataki kuelewa. Alafu baadaye nikaangalia afya, naambiwa kidogo mapafu yana shida. Tena wanawatia moyo. Hawezi akasema uliunguza mapafu, kwa hiyo umejiua. Anasema kidogo kuna shida kidogo kwenye mapafu. Chukua mauti yako, maana umejiua mwenyewe. Yukalia leo, wewe unayesikia, ukiunganika naye hatakata kiu ya ugoro, hatakata kiu ya sigara, hatakata kiu ya dhambi. Mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Bwana, hauwezi ukajiua. Kwa Yesu kuna akili timamu Bwana. Kwake kuna akili timamu, analana akili iwe na ufahamu. Usijiue, usijizuru. Wanadamu wanajizuru wenyewe, mpaka hata kuku wamekuzidi wanadamu. Kuku hawajiuagi. Yaani kuku hata kama ni mwiba hata utonoa mwiba. Eti mara kuta kuku anakula mwiba au sumu. Hata panya wamekuzidi akili. Tega panya one wanakimbia. Hawali chakula wananusa, tutakufa. Siku moja tukasema tuweke mtego. Yanaruka na mtego. Sema panya ana akili, anajua tutanaswa hapa. Wanadamu akili hamna. Ili mtego limekaa tu. Yanaruka ile mambo ile. Inakuja lingine kama yameambiwa yote taarifa, hakuna aliyenaswa hata mmoja. Wanadamu wenyewe kila leo anadumbukia kwenye dhambi, anajizuru mwenyewe. Yaani mbuzi na ng'ombe wana akili kuliko wanadamu. Hata ng'ombe ana akili, hawezi kujizuru wakati hana akili kama wewe. Kwa sababu ya uovu ulio nao, kwa sababu ya mabaya uliyong'ang'ania, mpaka hata asili ya Mungu aliyekuwekwa tofauti nao wamekuzidi. Hata mbwa hawajizuru. Angalia mwanadamu alivyo. Mbwa wana akili kuliko mtu, kwa sababu dhambi imempofusha kabisa fikra na ufahamu, amekuwa yani toto la ujinga. Yukaweze kukuondoa kwenye ujinga Bwana, akiingia ndani ya moyo wako takuwa salama binti, takuwa salama mama, takuwa salama baba. Salama yako jioni ya leo ni kuunganika na Baba wa Roho, ili usitumikie dhambi tena. Bwana anakata kiu ya dhambi, mwanadamu anakuwa salama. Haleluya, haleluya. Anasema kama tungeunganika naye tutaishi naye. Tunatumaini kuishi na Mungu wakati hujaunganika naye. Utampata wapi? Hata mume uliye naye uliunganika naye. Hata mke uliye naye unaishi naye uliunganika naye, mkapatana. Muishi pamoja, mwanzishe familia, ndio maana naye. Kama ukupatana naye huwezi ukaishi naye. Wale ulioacha uishi nao. Na hata Kristo usipounganika naye utaishi naye ngo. Kaa kwenye matumaini ya dini, tunaenda mbinguni. Haleluya. Mungu ni unaenda mbinguni, umeunganika na mwenye mbingu. Mbingu ya unaenda au ni mbugani? Mbingu ndugu zangu ni watakatifu waliounganika na Kristo, dhambi imekufa ndani yao. Sio walokole, sio wachungaji, sio wainjilisti wa maaskofu, ni watakatifu waliounganika na Bwana aliye hai, ikaondolewa dhambi ndani ya mioyo yao, wakakubali kuishi na Bwana. Hao ndio wataziona mbingu za Baba. Kuna kanuni mbinguni, sio kilabuni, twende wote, hamna danganywa na mahubiri unayodanganywa hayo. Anaitwa mzee wa kanisa, namtumikia Mungu, mimi ni mzee wa kanisa, ni praise team. Sio utumishi huo. Dhambi unayoitenda ndio unatumika huko. Kuimba sio utumishi, mzee wa kanisa sio utumishi. Mnavunja miji, mnaishi na dhambi. Ase, namtumikia Mungu. Mungu yupo? Hujaunganika naye. Wewe jidanganya nafsini mwako. Watu wamekaa kwenye udanganyifu, wamekataa kuunganika na Kristo. Hata kisikia neno ambalo itamponya hataki. Yasema mimi mtumishi, Kutana naye mmoja namshuhudia sasa, na mimi mtumishi wa Bwana, mimi ni mtumishi. Akasema ni mtumishi, umeokoka? Na mimi nahubiri. Nianza mtoto kuhubiri, ah, cha mambo ya utoto, wokovu ni leo. Umeacha dhambi. Ah, sasa hapo naenda kuhukumu. Sasa anatumikia na wenye dhambi leo. Unganika nao ondoe dhambi. Akakwazika. Sasa unakwazika kweli? Sasa unazini unahubiri nini? Fumba kinywa, hubiriwe. Na ndani ya Yesu aliye hai, Mwana wa Mungu aliyeacha enzi na mbingu, kiunganika naye anaondoa utumishi wa dhambi ndani yako, anakugeuza Bwana. Tunaingia kumtumikia Mungu katika roho na kweli, tukiwa tunaishi naye. Utamtumikiaje ambaye huna? Eti mimi ni praise team. Wewe nenda kwenye praise team zako zote mlizounda, dhambi ondoke ndani. Acha uovu ulio nao, acha giza ulio nayo, acha tamaa ulizonazo kama mbwa. Geuka mwanadamu leo. Heri jioni ya leo, kiwepo ambao umekusudia kugeuka uwe salama. Unganika na Kristo, sio na dini ulio nayo, sio na ukoo, hiyo roho sio ya ukoo. Acha faraja zote, damu yetu, damu yetu, wana store ya damu. Eti Mungu anasema roho ya baba na ya mwana zote ni mali yangu, na unasema damu yangu, una store ya damu wewe? Mimi ni wa ukoo huo. Hautaondoa dhambi huo ukoo. Yuko mmoja tu aliye Baba hiyo roho atupae pumzi na uhai, ndani yake tunaishi, tunakwenda, tunapumua, wala hakuna anayeishi kwa nafsi yake mwenyewe. Leo tunaishi ametaka mwenyewe, na hatujui kesho, maana ni yake. Akipenda tutaiona, asipoipenda ni yeye anavyoamua. Haleluya! Maana mwamuzi wa maisha yetu na pumzi tulionayo, ndugu zangu, sio wewe na mimi, ni yule aliyetufuga. Sasa shangaa unafanya kiburi kuunganika na huyu, utakuwa salama kweli? Yaani amekufuga, hata mvua asiposhusha jeuri haipo. Hata kama uko mchawi huwezi kuleta mvua. Wala shambani mwako sema inyeshe mvua, lete mvua shambani mwako. Tuone una nguvu ya kuokoa watu. Wote wanasubiri Mungu atupe mvua. Na matunguli kwa nini uache? Twende tukatii Mungu huyo. Haleluya, haleluya. Watu wanashangilia mvua Mungu ameleta, ila Mungu hawamtaki tena. Wameunganika na shetani. Wanatumikia dhambi. Ni kusengenya, ni kuroga, kutukana, kuvaa mahirizi, matendere, marupengo, mpaka mtoto aliyemzaa naye amemvalisha hayo hayo. Wanasainisha mpaka watoto kuzimu. Hakuna kahurumia katoto hata akaelewa. Jana tulienda mahali fulani, katoto kamevalishwa humu lipengo lile lile lina keupe, mara tena amevalishwa humu matendere. Ni shida. Watu wanaunganika na kuzimu na ameumbwa na Mungu. Geuka mwanadamu, toka kwenye hayo ulionayo, geuka aliyekuumba leo, unganika naye we salama. Salama sio matendere, salama sio marupengo, salama sio mazindiko uliyochimbia kule, hamna. Iko damu ya mwana-kondoo inayonena mema kwa wanadamu waliokombolewa. Hilo ndio zindiko letu, ni damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anatulinda kushinda wakuu wa dunia hii. Kwake tuko salama, hatuzindiki majumba. Damu ya Yesu tunatulinda, tunalala kama watoto wachanga. Wewe unazindika hivyo na mashamba utalimishwa mno. Siku moja mimi nilikuwa mzuri wake nimeokoka, nilikuwa nalima hata sio mbali hapo tu, nimeenda kulima, nalima viazi, nimefika pale.